Nasoma kwa jina la Yesu, Injili ya Luka ule mlango wa 13 mstari wa 6 mpaka wa 9. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie niutilie samadi. Nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Marko, Injili ya Marko mlango wa 11 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 17. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale tenashara. Hata asubuhi yake alipotoka Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Lakini alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo, yani akauambia mtini, akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda, mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wakasikia. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza za wabadili fedha na vitu vyao wauzao, wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mchana wa leo na asubuhi hii na mchana, Mungu analo neno na anasema na sisi kwa habari ya tunda la Roho. Tunda la Roho. Tumesoma maandiko katika kitabu cha Injili ya Luka. Injili ya Luka ule mlango wa 13 na kuanzia ule mstari wa 6. Luka 13 kuanzia mstari wa 6 anasema, kwa kurudia, akanena mfano: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba la mzabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Huu ulikuwa ni mfano, na ni mfano ambao pia tunauona kwenye Injili ya Marko. Wakati Yesu ameenda Yerusalemu, akitokea Bethania, alipita Yerusalemu. Kwanza akaangalia Yerusalemu, akaingia hekaluni. Maandiko kianzia mistari ya juu, aliingia Yerusalemu akaangalia wanachofanya hekaluni, akaangalia, hakusema neno. Wakaondoka wakaelekea nafikiri Bethania. Baada ya wakati wanaelekea Bethania, aliona njaa, alitamani tini. Tini ni tunda. Tunda nimelifuatilia ni tunda la namna gani? Nasema lina calcium nyingi na madini ya chuma. Kwa hiyo ni tunda zuri kwa ajili ya nguvu na afya ya mwili. Kwa hiyo wakati wanaelekea Bethania, akauona mtini umemea vizuri, una majani mazuri, una shine green, kijani.
Akifikiri kwamba atapata tunda pale, japo haikuwa wakati wa tini, lakini yale mazingira ya muonekano wa ule mtini ni kwamba haiamkini kunawezekana kwa kuna tunda. Si unajua hata miembe hii kuna wakati mwingine hata sio msimu, lakini kuna yale ambayo maua yamechelewa. Kwa unaweza kuona mwembe mkubwa, lakini kuna maembe mawili matatu mle, naweza likatokea tu kwa bahati mbaya ukakuta limeanguka chini na kadhalika. Nafikiri fikra za Yesu ilikuwa kama hivyo. Kwa hiyo akaangalia, hakuona mtini, japo ule mmea ulikuwa, ule mti ulikuwa unaonekana kwa mazingira unavyoonekana, yamkini kuna tunda pale. Muonekano wake ulikuwa ni mzuri. Hakuona matunda, akauambia, akaulani ule mtini, tangu leo mtu asile matunda kwako. Neno la Mungu linasema na wanafunzi wake wakasikia. Safari ikaendelea, walikwenda huko Bethania. Wakati wanarudi wakapita njia ile ile, wakakuta ule mtini umenyauka. Wanafunzi wakakumbuka kwamba huu ndio ule mti ambao Bwana Yesu aliulaani. Wakashangaa. Lakini Mungu alikuwa na somo pale kwamba muaminini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakarudi Yerusalemu. Kumbuka mwanzoni walikuwa Yerusalemu kabla hawajaenda Bethania. Na walipokuwa Yerusalemu waliingia hekaluni. Na hekaluni ukisoma hizi habari, twende vizuri hapo, Luka hiyo. Ilikuwa ni Marko nafikiri. Marko, nataka kuonyesha Yesu alichokuwa anakifanya, bado hata leo anafanya. Marko 11 kuanzia mstari wa 11, hii habari inayokupa. Anasema naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale tenashara. Haleluya. Kwa hiyo walikuwa Yerusalemu, wakaingia hekaluni. Walipoingia hekaluni, Yesu alichokuwa anakifanya hekaluni, alikuwa anatazama kinachoendelea. Maandiko yanasema alitazama pande zote. Alitazama madhabahuni, alitazama wapi, kila huduma, watoto wanafanywaje, nini kinaendelea hekaluni. Baadaye hakufanya akusema neno, akachukua wanafunzi wake wakaenda Bethania. Ndio akakutana na mtini, akifikiri kwenye mtini ataona matunda, maana mtini umeshaini majani kijani kiasi kwamba hapa yumkini lipo tunda, lakini napo tunda hakuliona. Akaulani, akaukemea, tangu leo mtu asile. Wakaenda Bethania. Kesho yake inaonekana walilala Bethania. Kesho yake asubuhi wanarudi Yerusalemu. Wanapita ile njia, wanauona ule mtini umenyauka. Wanafunzi wakashangaa. Akawaambia, muaminini Mungu. Ndipo ukiendelea kwenye mistari inayofuatia anasema yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka katupwe baharini, wala asione shaka moyoni, bali ayaamini hayo ayasemayo ya kwamba yametukia, yatakuwa yake. Kwa alikuwa anawafundisha kwa habari ya kuamini kile unachokisema. Haleluya. Unanisikiliza ndugu yangu? Kwa sababu naweka kwanza vizuri. Sasa unisikilize Mungu anachotaka kukwambia. Usilale.
Akamwambia, muaminini chochote mtakachosema, muamini ya kwamba imekuwa, kitakuwa chako. Ametoka kueleza hapo mtumishi wa Mungu, nafikiri wakati wa Sunday school, maneno haya unayotamka, maneno yana nguvu, ila yanaathiriwa na shaka moyoni. Chochote mtakachokisema, usione shaka moyoni, ila uamini ya kwamba ulichokisema kimekuwa, kitakuwa chako. Hilo ndilo neno la Mungu. Kwa hiyo maneno yetu yana uumbaji na matokeo. Mungu akasema na iwe nini? Jua. Jua likawa. Kwa mimi na wewe tunaweza tukasema ikawa, ila usione shaka moyoni. Usione shaka moyoni. Amini unachokisema. Na imani na uvumilivu. Mungu akishasema tunadhirithi ahadi za Mungu kwa imani na uvumilivu. Imani sio nyepesi, inahitaji kuvumilia. Wewe unaumwa, umemaliza kuombewa, unaumwa kichwa, unaumwa mguu, mtumishi anakuambia amini umepona, lakini unaondoka unachechemea. Sasa ni swala la wewe kuamini na unachokisema. Kuamini mguu unaochechemea au kuamini neno ulilolisema au ulilolisema mtumishi wa Mungu. Haleluya. Lakini Mungu anasema uamini unachokisema, usiamini unachokiona. Maana imani haiji kwa kuona, bali kwa kusikia kunakotokana na neno la nani? La Mungu. Haya, tuachane na habari ya mtini huo. Huo unakuja kwa namna nyingine. Kwa hiyo akarudi Yerusalemu, akaingia tena hekaluni, mara ambako aliingia jana, akaona kinachoendelea. Neno la Mungu linasema yale yaliyokuwa yanaendelea, alichukua fimbo ya kikoto akaanza kuwatandika na kupindua, kuharibu biashara zao. Maana waliligeuza hekalu, badala ya kuwa mahala pa sala, pakawa mahala pa biashara. Na ndipo hapa leo tunapopata ujumbe, Mungu anahitaji kuona matunda ya Roho katika maisha yetu. Anapokutazama, anapoona yote yanayoendelea hekaluni, anapoutazama mtini, mimi ni mtini, wewe ni mtini. Sehemu nyingine anasema sisi ni tawi katika mzabibu. Anapotazama yote yanayoendelea, kuna wakati anavumilia, anakuwa kama hajaona, lakini maandiko yanasema akarudi, akaingia tena hekaluni, akakuta kinachoendelea kile kile alichokiona. Tumesoma katika Luka habari ya mtini uliopandwa katika shamba la mizabibu. Anasema mtini uliopandwa katika shamba la mizabibu, ile Luka 13 mstari wa 6. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu ya ule asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka hii mitatu naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, maana hata nchi unaiharibu.
Maamuzi ya mwenye shamba anapokosa matunda katika mti aliyotarajia aukute na matunda ni kuukata, kwa sababu mti huu unampa hasara, unaharibu shamba. Yamkini unajua kuna miti mingine ukiipanda kwenye shamba lako inafanya mazao mengine yote yasikue vizuri. Aidha ule mti unakuwa mrefu afu unatengeneza kivuli, na mimea inahitaji mwanga wa jua katika kujipatia virutubisho vyake. Kwa hiyo ule mti kama ni mwembe uko kwenye shamba lako, lile eneo ambalo labda umepanda mahindi chini, lile eneo ambalo mwembe umeenea sasa pale, yale mahindi ya pale hayawezi kukua, yatazoofika. Utaona yale hata ukiwekea mbolea, yale yanakuwa membamba, yamesinyaa kwa sababu yamekosa mwanga wa jua. Na kuna miti mingine ukiipanda kwenye shamba lako, yenyewe ina mizizi yake inafyonza maji kwa wingi. Miti kama nafikiri ndio mikaratusi, si kama ndio inaitwa hivyo, inafyonza maji. Kwa hiyo ukiipanda kwenye shamba, lile shamba linakuwa kame. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mvua inanyesha inafanya, lakini yale mazao ya pale yanakuwa dhaifu, ni kama hayapati maji. Kumbe ule mti ulio pale ndio unayaharibu. Sasa maandiko yanasema huu mtini katika shamba la mizabibu kwanza hauleti matunda, alafu unaliharibu shamba. Tunapoongea habari za mtini, tunaongea habari za kanisa. Mungu anapolitazama kanisa, anategemea ayaone matunda. Baada ya mtu kuokoka, ni sawa na kupandwa katika nyumba ya Mungu, ni sawa na kupandwa katika shamba la Mungu. Wewe unafanyika mtini, mtini ambao Mungu anategemea baada ya kuokolewa, baada ya muda fulani, amesema miaka 3. Huu mti unakosaje matunda? Miaka 3 naweka mbolea. Maandiko yanasema yule mtunza shamba anamwambia huyu mwenye shamba, nipe tena muda, nipe mwaka huu tena, nitaupalilia, nitaweka mbolea, yamkini utazaa, usipozaa na kuruhusu sasa ukate. Lakini analalamika mwenye shamba, miaka 3 huyu mtu hana matunda. Manake Mungu ananitarajia baada ya kuokoka, baada ya kufundishwa, baada ya kudumu katika imani, naingia kanisani na kutoka, Mungu ananitarajia kama mtini aone matunda. Na tunajifunza kwa habari ya tunda la Roho Mtakatifu. Ndilo analolitaka Mungu kwa maisha ya muamini. Ndugu zangu, kuingia na kutoka kanisani bila kuwa na badiliko na kuwa na matunda, na ninaposema matunda namaanisha tabia na mwenendo unaolingana na tabia za Mungu katika Roho Mtakatifu. Kuingia kwetu na kutoka ni kazi bure, haitufaidi kitu. Maana siku inakuja ambayo Mungu atasema ukateni mti huu, maana unaliharibu shamba. Iko siku Mungu atasema tangu leo mtu asile matunda juu yako. Mungu ataharibu ustawi wako, atakuharibu. Amesema ukateni. Mungu anategemea ayaone matunda kwako. Kabla ya kuokoka tulikuwa na tabia na mwenendo ambao tukishamwamini Yesu na kuingia kanisani, Mungu anatazamia kuona mabadiliko, sio wewe kubaki vile vile. Na ndio maana hata asubuhi tulikuwa tunafundishwa kwa habari ya mambo ya familia, jinsi familia ya Kikristo inavyopasa kuishi. Kama tumemwamini Yesu, uko mwenendo na tabia ambayo Mungu anatarajia kuona ninaanza kuwa nayo. Kama nilikuwa muongo, Mungu anategemea aanze kuniona ninakuwa nasema kweli. Kuna ndugu yangu mmoja kabla hajamjua Mungu, ni mtoto wa ndio. Kabla hajamjua Mungu alikuwa ye kila anapo akija kwako, akisha vitu vyako viko salama, umeviweka mazingira ambayo hawezi kuingia. Maana akiingia hapo, ukimpa mgongo tu, utasikia redio haipo, utasikia TV haipo, utasikia simu haipo. Hicho kitu kinapotea na yeye anapotea. Hata akikaa siku mbili tatu, siku ya kwanza akikuacha salama, ya pili kuwa chonjo. Sasa mtu kama huyu akishamwamini Yesu, nashukuru Mungu amempokea Yesu. Leo hii hata akiingia nyumbani kwako una amani. Niliwahi kumtembelea nikasema Yesu anatoa watu mbali. Huyu alikuwa ndugu alikuwa wakisikia yupo wanakuhesabia masaa uondoke. Maana najua utawaliza tu. Yaani utawaliza tu. Hata kama ni kakiatu kamoja kataondoka tu. Lakini Bwana Mungu kamgeuza. Saizi ana maisha yake, wanasema Waswahili, mambo safi. Sio yule tena. Matunda. Ndivyo Yesu anavyokutegemea kuone wewe. Umeokoka. Yesu anategemea aone badiliko la maisha ya kabla ya kumwamini Yesu na baada ya kumwamini Yesu. Ayaone matunda. Ulikuwa mkali na mkaidi. Yesu anategemea kuone ni mpole na mnyenyekevu. Ulikuwa mwongo mwongo. Yesu anategemea kuone unasema kweli. Ulikuwa sio mwaminifu, hawawezi wakakuachia mali au chochote kikabaki salama. Yesu anatarajia sasa wana uwezo wa kukuachia mali za thamani yoyote na wakavikuta salama. Yesu anahitaji kuona matunda. Anaona watu mbona hawabadiliki. Na matunda haya yanapaliliwa. Kama huyu bwana anasema, tuachie mwaka huu tena, tuupalilie huu mti, tuwekee na mbolea. Hii palizi na mbolea ni neno la Mungu, linanipalilia kila siku, linaniwekea mbolea ili yamkini matunda yaonekane. Maana matunda haya ni tabia ambayo ni yanaendana sawasawa na neno la Mungu. Hiki ndicho kitu anakitaka kukiona Mungu katikati yetu. Ulikuwa sio mtu wa ibada. Yesu anakufundisha, anakupalilia, anakuambia ibada ni ya muhimu, anakuambia maombi ni ya muhimu. Anategemea akija, maana anapokuja mara ya kwanza kama hivi, Yesu yuko katikati yetu, haleluya. Anapokuja kama hivi, anatazama pande zote kama tulivyosoma, anaona tunafanya nini. Anatazama Jumatano, anatazama Ijumaa, Anatazama Jumapili kama hivi, anatazama pande zote, tunafanya nini? Unafanya nini unapokuwa hekaluni mwa Mungu? Na unafanya nini unapokuwa nyumbani mwako? Unafanya nini unapokuwa kazini kwako? Yesu anayetamani kuyaona matunda, akikutazama anayaona matunda. Anaona tabia za kimungu kwako, anaona tabia za Roho Mtakatifu kwako, au anakuona kama mtu wa mwilini. Paulo anasema, nilipokuja sikusema nanyi kama watu wa rohoni, nimesema nanyi kama watu wa mwilini, maana mmeanza mambo rohoni na mnamalizia mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Yesu anarudi. Geuka, badili mwenendo wako. Yesu anarudi. Kuja kwa Yesu ni kufumba na kufumbua. Hakutakuwa na kishindo. Hutasema nikisikia kishindo nitabadilika. Hakutakuwa na kishindo. Ni kama tulivyokaa hivi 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 tulivyokaa. Unanisikiliza? Hivi hivi tulivyokaa. Nasikia tu wengine wamepotea na ibada inaendelea. Unaweza kufikiri ametoka tu kwenda labda washroom na kadhalika, kumbe Yesu ndo amechukua watu wake. Hivi hivi. Hakutakuwa na mtikisiko. Kuja kwa Yesu na vishindo na nini, ile mara nyingine ile ndio itakuja na mbwembwe nyingi, maana anakuja na watakatifu, anakuja kumiliki. Lakini unyakuo tunaosubiri, ambao leo Yesu anataka kuona matunda kwako na kwangu, mabadiliko ya tabia. Mara ngapi Yesu amesema na wewe badiliki? Yesu anasema unaharibu shamba lake, unaharibu kanisa. Kuna watu wanaharibu kanisa. Ushai kusikia ushuhuda? Mama mmoja amempitia mwenzake waende wawahi ibada kanisani baada ya Jumatano. Yule aliyempitia anamwambia, nawe kila siku tu tunaenda kanisani, unawahi nini sasa? Tupite kwanza kwa rafiki yangu afu tutaenda baadaye. Huyo ni mshirika. Huyo amempitia waende kanisani. Huyo anamwambia unawahi nini sasa? Hata wazee wa kanisa wenyewe hawajafika. Tutaenda bwana. Na wakifika kule ni story mpaka muda wa ibada unaisha. Bwana, ibada hata Ijumaa ipo. Unaharibu kanisa. Ushauri wako ni mbaya, unaharibu kanisa. Mungu anasema ni ukate. Utakatwa. Yesu atakuacha. Badilika. Mtu wa Mungu anapenda ibada. Kama kweli umeokoka, kama kweli umejazwa Roho Mtakatifu. Niseme hivi, huwezi kuwa na matunda kama huna Roho Mtakatifu. Sawa? Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, maana tabia za Mungu, matunda ya kimungu yanatokana na Roho Mtakatifu. Huyu ndiye anahimiza ndani ya moyo, ndiye anasema ndani ya moyo, usikasirike, samehe, achia. Anasema ndani ya moyo, sema kweli, usiseme uongo. Hawakufanyi lolote hawa, we sema kweli, nyoka. Ni Roho Mtakatifu anayekuhimiza kataa, hiyo ni dhambi. Huyu anakushawishi. Maandiko yanasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Anakukumbusha neno. Huyo ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Ndiye anayekwambia umechelewa ibada, umechelewa ibada, acha shughuli zako, nenda ibadani. Huyo ni Roho Mtakatifu ndani yako anayekuhimiza kutwa nzima. Hujaomba, hujasoma neno, unasikia moyoni uchungu kama moyo unauma. Kwa nini sijasoma neno? Kwa nini sijaomba? Unapotaka kuingiza mambo mengine, labda unataka kuangalia movie fulani au tamthilia fulani au mpira au nini, Mungu anakushuhudia moyoni, lakini unatoa nafasi kwenye haya, mimi sijapata nafasi hata kidogo. Huyo ni Roho Mtakatifu.
Ni Mungu anataka uwe na matunda. Hayo ndio anayataka Mungu. Jitathmini mwenyewe. Hustahili kukatwa, hustahili kulaaniwa, hustahili kunyauka wewe. Wakati mwingine tunanyauka katika maisha yetu, hatufanani na imani yetu kwa sababu tumeshalaaniwa. Anasema afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu amelaaniwa. Halo? Yesu anarudi, anataka kuona matunda. Maandiko yanasema tuonyane kadri tunavyoona siku zimekaribia. Usipende injili ya kukupakapaka mafuta. Wakati Yesu akija anasema siwajui. Neno la Mungu linasema kuna watu watalalamika, watasema Bwana, tuliita hatukutoa pepo kwa jina lako. Anasema siwajui. Maana hakuona matunda. Hatukuingia kanisani Bwana. Anasema siwajui. Kanisa gani? Mungu anaangalia sasa hivi, anaangalia kama alivyokuwa anaangalia pale Yerusalemu, anaangalia pande zote, anakuangalia unayapokeaje maneno ya Mungu. Acha kuyaweka kando. Na ziko sababu zinazofanya mtu asizae matunda. Kwanza, kutokuwa makini. Kama hivi Mungu anasema na wewe, unakosa umakini, unaona kama neno la kawaida. Mungu anasema na sisi, tubadilike, acha mazoea. Mheshimu Mungu kwa nafasi yake. Mheshimu Mungu. Mheshimu Mungu. Mheshimu Mungu. Utakatwa. Ndugu zangu, maisha haya tulionayo sio marefu, sio mafupi. Nimewapa ushuhuda, huyo ndugu yetu tunafanya naye kazi ametoka juzi ile ajali iliyotokea basi inatoka Ilula, ametoka kuongea na yule kondakta. Maana sisi tulimwambia gari yetu tumeshajaza, achukue tu usafiri atangulie ofisini. Akampigia kondakta wa ile basi, akamwambia mtanipitia hapa, na wanamfahamu. Akasema tusubirie barabarani. Baada ya muda si mfupi, akati anawatafuta tena, maana aliona anachelewa, zile simu zikawa haziiti tena. Kumbe amemaliza kuongea, ndio ile gari ikapata ajali na yule kondakta na dereva wakafa pale. Wewe ni nani usiyemheshimu Mungu anayekutunzia maisha? Mungu anataka matunda, umheshimu. Akikwambia neno fanya, akikwambia ibada hudhuria. Usichukulie kawaida. Unajua nimesema yako mambo yanayofanya mtu wa Mungu asizae matunda. Kwanza, kama hujajazwa Roho Mtakatifu, huwezi kuwa na matunda ya kimungu. Mambo ya Mungu kwako yatakuwa sheria. Kutoa zaka kwako inakuwa sheria. Ibada kwako ni sheria. Chochote cha kimungu kwako ni sheria. Kila utaratibu utauona ni sheria, tena upendezwi nao kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Lakini pili, kutokuwa makini wakati wa neno la Mungu. Kwanza, huna muda na neno la Mungu, huna muda. Maana neno la Mungu ndilo linakushepu, ni mbolea, linakupa aina ya mazao ya matunda ya namna gani utayatoa, tabia za namna gani utazitoa. Sasa kama huna muda na neno la Mungu, huna muda na mafundisho, mafundisho yanapotolewa wewe unaangalia saa ngapi ibada iishe, huwezi kuwa na matunda. Huu ni mwaka wa tatu, umekusudiwa kukatwa. Ile ni neno la Mungu, lisikilize. Umekusudiwa kunyaushwa, kutokuwa makini. Huwezi kuwa na tabia za kimungu kama huna neno la Mungu. Neno ndo linakupa tabia za kimungu, maana neno ndo linafanyika kuwa mwili, anakaa kwetu, Anaanza kuishi, wanasema huyu ameokoka. Wewe hujawahi kusikia watu wanasema huyu ameokoka hata kama hajasema chochote. Wameona nini? Neno limekuwa mwili kwake. Kimuona wanamuona Mungu, Mungu kwake. Waona tabia ya kimungu ndani ya maisha ya mtu. Neno la Mungu likugeuze uwe na tabia ya kimungu. Na ukiwa na tabia ya kimungu utampenda Mungu, utakuwa unamsogelea Mungu. Maandiko yanasema mkaribieni Mungu atawakaribia. Haleluya. Mungu anahitaji kuona matunda kwako. Jambo lingine linaloweza kufanya usiwe na matunda, mahangaiko. Maandiko yanasema mtu analipokea neno vizuri kama hivyo, unalipokea vizuri kabisa, lakini mahangaiko na shughuli, sio maandiko yanasema mahangaiko na shughuli zinalisonga hilo neno. Tunakimbizana sana na maisha, ni sahihi, lakini maisha yasizidi imani yetu kwa Mungu. Mungu ni zaidi ya maisha, ndugu zangu. Mungu ni zaidi ya maisha. Mungu ni zaidi ya maisha tuliyo nayo. Tukimbizane na Mungu. Mungu ni zaidi ya maisha. Kwa hiyo yanapokusonga, ni kweli tunakabiliana mambo mengi, lakini je, Mungu aweze kutusaidia ili tupate pia na nafasi ya kumwabudu? Mungu ni zaidi ya maisha. Mungu ndiye anakupa uzima, unakwenda kwenye kazi zako. Sawa? Ndiye anayekupa uzima, unakwenda kwenye kazi zako. Anaweza akaamua urudi au usirudi. Kama hao ndugu walikuwa ndio wanaingia kazini, si ndio? Ndio asubuhi wanaingia kazini, waende Njombe, alafu jioni warudi. Maana jioni wao wanarudi. Maana huwa wanapigiana simu na huyu ndugu yetu, mmefika wapi? Anawasubiria, naye anakaa maeneo ya huko huko. Bwana asifiwe. Na kama jana yake walikuwa pamoja, wanasema walikuwa wanaambiana, akamwambia Bwana tutaonana kesho. Ndio walikuwa wameonana mwisho. Yeye alisema tutaonana kesho. Haleluya. Masumbufu yanakufanya usizae matunda. Unasongwa. Unataka kuhudhuria ibada, umesongwa. Sasa hapo wewe ni kuchangamka. Andiko linasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Karibieni Mungu naye atawakaribia. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuyapita hayo. Nguvu inaweza kukuinua, nguvu inaweza kukushawishi, nguvu ambayo inaweza kukutuliza ufahamu, ukajua pamoja na wanaonisonga, Mungu kwanza. Nitampa Mungu nafasi kwanza, nitahakikisha Mungu ana nafasi kwanza. Ni Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu huwezi. Anasema tawi katika Yohana 15, anasema ili tawi la mzabibu lisipokaa ndani yangu, 15 kuanzia mstari wa kwanza, anasema mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Kila tawi ndani yangu lisilozaa ulifanyeje? Uliondoa. Ndugu yangu, aongelei watoto, anaongelea tabia za kimungu. Angalia tabia zako. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wagalatia 19, tuachane na Yohana hiyo, tutarudi baadaye. Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 19. Tabia, matendo ya mwili, sikiza, ndio matunda ya mwili haya. Ambayo Mungu amelicheki kanisa, amelicheki, ameona tabia hizi, akachukua fimbo kulichapa. Angalia Mungu asikuchape. Bwana asifiwe. Uasherati, uchafu, Ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo. Sasa unakuta haya unaweza ukayakuta ndani ya maisha ya mwamini: fitina, wivu, ugomvi. Kuna watu unakuta wasalimiani huko kanisani, watu hawasalimiani, watu hawachukuliani, watu hawasameheani. Huko nyumbani, nyinyi wanandoa muhali gani? Wanandoa, Bwana Yesu asifiwe. Mkoje? Mungu anawaona. Hamsemezani. Yaani kama vile Bwana alivyoweka dhambi zetu mbali, mashariki na magharibi, ndivyo mnavyoishi. Yesu anarudi, rekebisheni. Hakuna atakayemwona Mungu mwenye tabia za jinsi hii. Uchawi. Kuna watu ni wachawi kanisani, maana hawatii neno la Mungu. Na dhambi ya uchawi ni kutokutii ni sawa na dhambi ya uchawi. Aliambiwa Sauli, kutokutii ni sawa na dhambi ya uchawi. Angalia kutokutii kwako. Ibada za mtaa unaenda? Mwangalie mwenzio, ibada za mtaa, mwambie unaenda. Muulize vizuri. Unaenda ibada za mtaa? Mwambie hapo umetii hujatii? Unajua thamani ya kutokutii? Nikikuita mchawi muulize. Nikikuita mchawi kwa kutokutii, acheni uchawi kwa jina la Yesu. Mtiini Mungu, maana kutokutii ni sawa na dhambi ya uchawi. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Ndiyo. Lakini huwezi kuyaona haya kama Roho Mtakatifu hayumo ndani yako. Hofu ya Mungu haiwezi kukaa ndani ya kujiuliza kwamba hivi nilivyovaa ninapata heshima au ninadharaulika. Mawazo hayo huwezi kuyapata kama Roho Mtakatifu hayumo ndani. Huwezi. Utaona vyovyote unavyoweza kutoka. Alafu msije mmependeza kanisani, mtaani mko ovyo ovyo. Mnanisikia nyinyi wanawake? Uwe mtakatifu hata huko unakoshinda huko. Huko unavaa kipagani kabisa. Kanisani unameremeta kama ule mtini. Yesu alipoutazama mtini, aliona huu mtini nitakuta matunda. Lakini hakujua huu mtini ukiwa mtaani, huyu muamini ni mtu mwingine kabisa, si anayeonekana kanisani. Mhubiri Yesu kwa muonekano wako. Dhambi nyingine unazivuta mwenyewe. Unajua wanaume wanazini na nyinyi kwa kuwatazama, si ndio maandiko yanasema hivi? Wewe unavyotoka ndio unazini tu. Wewe unafikiri uko salama, kumbe ni mzinzi na wazinzi wengine kule. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu Atakwambia kabla hujatoka, hiyo nguo imeshakubana. Nyinyi nani anawaongoza? Mnakuja tu kanisani, Dr. Mwenda awaongoze hapa. Hana mbingu. Mbingu zina Yesu. Na Yesu yuko kila mahali. Acha Yesu akuongoze. Kabla hujaondoka, unapochagua nguo, msikilize Mungu. Hii nguo inanistiri. Ukijitikisa unaona ina nafasi. Magoti yangu yako salama. Kuna watu hapa tukiwaambia niangushe kalamu hapa, mpo hapa, mje muokote hapa. Tena kalamu naiangusha hapa, unaokota ukiwa unaangalia huku. Hamtaweza kufanya hivyo. Mnatoa wapi hayo? Yesu anahitaji kuona matunda, usafi, sio uchafu. Hutaenda mbinguni, hutaenda mbinguni. Mungu anakuonya kwa mara nyingine, badilika. Labda huna Roho Mtakatifu au wewe ni mtu mwingine wasiojulikana ndani ya nyumba ya Mungu. Ndio maana ubadiliki. Unajua unatufanya tukuonee mashaka. We ni mtu, maana siku hizi kuna mapepo ni watu ndio wanatembea mtaani, na wengine mnaiga mitindo ya mapepo yaliyo mitaani. Dunia ina mapepo watu, na sisi tunaiga tu, kila kitu tunaiga. Angalia huu mtindo, hili vazi, hivi nilivyo. Mungu anatukuzwa. Maandiko yanasema tuvae mavazi yenye ya adabu. Ni Timotheo wangapi? Mavazi ya adabu nzuri, sijui nakufanyaje. Kitabu cha ngapi cha Timotheo kile? Kwa mama, si mlikuwa kambi juzi, tusaidieni hapo. Bwana asifiwe. Niendelee nisiendelee? Na naendelea, hata ungesema siendelee. Endelea. Ndugu zangu, Yesu anarudi. Hatusemi hivi kwa kusimangana, ila tunataka usafi wa kanisa la Mungu. Lazima kanisa la Mungu litofautishwe na dunia. Lazima. Wala usijiridhishe, usijiridhishe. Usijiridhishe, fanana na Kristo. Fanana na Kristo, ndiye atakuchukua. Anataka kuona tabia zake. Kama huna tabia unaliharibu kanisa. Unaliharibuje? Unavyovaa, umekuja kanisani umevaa. Wewe unafikiri watu wanaabudu, kumbe wanakutamani tu. Kwa watu wanazini wamo kanisani. Hivi hata akilini ufikiri. Wewe unafikiri wote wako rohoni sana. Maandiko yanasema unaliharibu kanisa, unaliharibu. Kuvaavaa kwako unaharibu kanisa. Mwe mnafanya mazoezi. Hivi nilivyovaa, kama mko wawili mle ndani. Sasa angusha kalamu. Unaona mpaka wapi? Aha. Amesema Timotheo wa kwanza 2:9. Maandiko yanasema vivyo hivyo. Sikiliza maneno haya. Maana bila neno huwezi kuwa na matabia au matunda ambayo Mungu anayataka. Na neno la Mungu tumejifunza asubuhi kwamba neno hili wewe linakufaidia nini? Neno ndio likutengeneze tabia.
Anasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Anaendelea kukazia pale, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu na kadhalika. Anataka kutuambia nini? Maana yake wakati mwingine tunapoteza muda, tunachelewa ibada, tunagombana nyumbani ili upate nguo ya gharama, ili ukasuke nywele, vitu ambavyo hata ukivikosa bado Yesu akija wewe unaenda mbinguni. Mungu haji kukushabikia kwa sababu umesuka vizuri, wala haji kushabikia kwa sababu unang'aa kuliko wengine. Anakuja kukushabikia kwa sababu moyo wako unaishi neno lake. Ndio maana anasema haya yasikusumbue, haya yafatie ukiwa umeshatakasika sawa sawa na neno la Mungu. Mungu akikuona una tabia ambazo Roho Mtakatifu amekuongoza na amekuhimiza. Adabu nzuri. Kuanzia wiki ijayo mje mmevaa na nguo zenye adabu nzuri. Aheri mje mmevaa gunia. Kama una nguo, heri uvae gunia, lakini uko salama na kanisa la Mungu haliharibiki. Haleluya. Lakini siri ya yote ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anatupa nguvu za kuyaishi maisha anayotaka Mungu. Bila Roho Mtakatifu utaona hapa kama huyu naye mshamba wa wapi? Mimi sio mshamba. Najua yote, lakini sifanyi yote kwa sababu nina Mungu. Wewe unanichukuliaje kwanza? Najua yote na nimeacha yasiyo ya Mungu. Ungekuwa unaweza kufuatilia historia yangu vizuri, sikuwa huyu anayekuhubiri leo. Wanaonijua wanashangaa. Yesu anabadilisha. Leo tunahubiri Injili. Kuna watu wananiona mtandaoni wanashangaa. Sema jamaa mhubiri siku hizi badilika. So mshamba, msukuma wa mjini. Wewe, mimi mtoto wa Kota, Kotas. Halo? Roho Mtakatifu anabadilisha. Badilika. Wakati nafikiria ujumbe huu, Mungu akawa anasema, waambie watu wajihurumie. Waambie watu wajihurumie, maana wataachwa kwa sababu ya kutokutaka kubadilika. Kwa hiyo nami nakufikishia ujumbe. Mungu anasema jihurumie mwenyewe, maana maneno unayasikia. Jihurumie, usije ukaachwa, na ukiacha itakuwa ni kilio, kwa sababu kweli ulijua na ulisikia, lakini hukujali. Uliipenda dunia. Wakati mwingine tunapookoka dunia, hatui marafiki wa dunia. Kuna mambo mengine tunakuwa na kiasi, unaacha hata wa kutafsiri tofauti, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu unasema hilo hapana. Kwa hiyo Mungu anasema nikwambie, jihurumie mwenyewe. Yeye anamaliza kusema, lakini siri ya kushinda ni Roho Mtakatifu. Tusimame, ubadilike. Ndugu yangu, tubadilike.
Mungu anasema tujihurumie, tubadilike. Maneno haya hayaji kutuhukumu, bali anakuja ili kutusaidia. Badilika, tubadilike. Yesu anatupenda na ametupa ahadi ya kutuwezesha kuishi anavyotaka. Ruhusu tu Roho Mtakatifu aingie ndani mwako. Mambo mengine yote utaanza kuona upuuzi. Dunia utaanza kuona haina kitu kwako. Yusufu hakuona kule kuambatana na mwanamke wa mkubwa wa nchi kwamba ni kitu cha thamani. Aliona hata nikifukuzwa hapa, japo na ndugu zangu wamenikataa, acha niendelee na maisha ya dhiki, lakini nisimkose Mungu. Tuwe na nia hiyo ndugu zangu, ambayo Roho Mtakatifu peke yake anaweza kutusaidia na kutuwezesha. Bwana asifiwe. Weka nia ya kutokutaka kumtenda Mungu dhambi. Hata mambo ya ibada haya, yaani ukose ibada huna namna. Ni kweli kuna wakati unatingwa, lakini isiwe routine. Kosa mkesha huna namna, kosa maombi huna namna, lakini isiwe hamu yako, isiwe kiu yako kukosa. Mtumikie Mungu kwa moyo, usimtumikie Mungu kwa faida yako. Mimi wanashangaa, mimi samani waambie hata nyinyi wanakwaya, una bidii unaposikia safari. Kama una safari huonekani, unamtumikia nani? Unajitumikia mwenyewe, unajipa hasara tu. Kwanza ningekuwa mimi kiongozi wako na kufukuza, maana hela yako kanunue nguo, usichome hela yako kwenye nauli. Mnajitesa bure kwa vitu ambavyo haviwafikishi mbinguni. Unakuwaje na bidii kwenye mambo ambayo yana manufaa na wewe? Unaweza wakuta mtu unatoa mchango mkubwa kwenye harusi, lakini kwenye kazi ya Mungu hutoi hata kidogo. Unatoa kwa manufaa yako tu, wala Mungu hanufaiki na hilo. Tunapofanya vitu tufikiri kimungu. Yaani usikurupuke tu, fikiri kimungu. Mungu anatukuzwa hapa. Kwingine sionekani, huku ndio unaonekana. Mungu anatukuzwa, unapata faida gani? Mbona unachoma mali zako, unachoma muda wako? Uko radhi ukeshe kwenye masherehe usiku kucha, lakini usije kukesha kanisani. Ni kwa faida ya tumbo lako tu. Najipa hasara. Fanya vitu kwa akili ya kimungu. Ufahamu utakuja kama una Roho Mtakatifu. Kama una Roho Mtakatifu unaona kama nakupigia kelele. Siku inakuja maneno hayo utayakumbuka. Yesu anatupenda. Yesu nakupenda, Maria,